Ngĩrĩkia nĩgetha njĩte Alice amũgeithie. Na gĩthurano gũkũ gĩa gĩtĩ kĩa Alice. Si kiti ya Kandara ni ya UDA ama ni ya chama gani? Mnataka kurudisha mtu ya UDA? Tunataka turudishe mtu ya UDA. Lakini Alice hawezi sema ni nani, mimi siwezi sema ni nani, Wamaua hawezi sema ni nani, gavana hawezi sema ni nani. Wenye kuamua ni watu ya Kandara. Si tumekubaliana? Sasa Alice aende kazi ya waziri, gavana aende kazi yake, tuachie watu ya Kandara waamue. Kwa hivyo kutakuwa na free and fair nomination, na wenye kuamua ni nyinyi. Mimi najua Madam Jane amesema mchague mama, hiyo ni maoni yake na ni ombi yake, lakini wenye kuamua ni nani? Kama Mheshimiwa Jane ameconvince nyinyi mchague mama, muendelee. Kama hamjakuwa convinced, mfanye vile mnataka. Sisi tulisema tulikataa kusukumiwa mtu Uhuru Kenyatta. Hakuna siku William Ruto na mimi tutasukumia nyinyi mtu. Wenye kuamua ni nyinyi. Na mwarikia nomination uria ukahotana riu njuke ndimwikire campaign. No mbere ĩyo hata ninaona mnaweka picha yangu, mnaweka nani mzuri kwiyarĩrĩria kũrĩ andũ na no wega, lakini sisi hatuhusiki na hiyo maneno, na huyo mheshimiwa Alex hahusiki, tumekubaliana sisi tuko kando. It is up to you. Uria mukuona niwe wagiriire wona ni wa kiama kia UDA. O hau noho tũngĩgĩa na ngara twarĩkanĩra nĩ UDA, ũcio ũngĩ wothe tũmũtigĩre, mũtũhe mũndũ ũrĩa mũkwenda, mwĩke ũrĩa mũrona kwagĩrĩire. Mwarĩkia nomination tũke tũmũnyite guoko. Bishop, umesema vizuri, tutatafuta nafasi mwaka ujao, mabishop wetu wote wakuje wakae na Rais William Ruto, ndio zile shida mko nazo ya kanisa zote tutatue, kwa sababu nyinyi ni watu wetu na tunampenda. Nikimalizia, kwa sababu ya hii watu ya magazeti, nimeona huyu kiongozi wa upinzani akisema amemkaribisha minister wa zamani anaitwa Eugene Wamalwa kwa upinzani. Now he is correct. He is right. He has accepted, he is in the opposition, and he is inviting Wamalwa to join him in the opposition. Now he is reading things correctly. We also invite him and urge him to take his rightful place in the opposition. Kama hangetoka upinzani akakuja kukoroga serikali, angesimamisha mambo mingi sana. Hii maneno ya extrajudicial killing haingeendelea, maneno ya state capture haingeendelea, maneno ya conflict of interest haingeendelea, maneno ya wizi ya pesa ya umma haingeendelea. We want to urge the former prime minister, please, we want a strong and vibrant opposition to keep us in check. Please, Mzee, take your rightful place as the leader of opposition and provide oversight to our government. Keep us in check, correct us where we are wrong, and criticize whatever you think we are not doing correctly. That is your work, and that is a good job. Umepewa hiyo kazi na Wakenya, tafadhali fanya kazi yako na uendelee na hiyo kazi ya kuuliza maswali, and we shall take it nicely ukifanya kazi yako, because that is your work. Hii maneno ya extrajudicial killing, I want to tell the leader of official opposition, we are not going to invite the Scotland Yard here or anybody else. Our officers, the police service is competent. It will work on that matter. All we want is our officers to be professional. Now, when we had a problem here, maofisa wakalazimishwa kutupiga na tear gas. Wakaambiwa kuna vijana wawili waliuawa. Wakaambiwa washitaki Alice Wahome na Ndindi Nyoro na Mada waende remand wakae huko. A very independent officer in DCI alifanya uchunguzi akakataa, akasema Ile ushahidi niko nayo, Ndindi Nyoro and Alice Wahome have nothing to do with it. Mwenye kufanya hiyo ni fulani. So kama mnataka watu waende kotini, jina ya yule alifanya hii kazi ndio hii. Niko tayari kumpeleka kotini kesho. Akaambiwa wachana na hiyo maneno, funga hiyo file, wachana na hiyo maneno, because yule angepelekwa kotini. That is the way we want our officers to work, professionally and independently. That was an officer who refused to frame Alice Wahome and Ndindi Nyoro with murder. And we salute those kind of officers. And going forward, that is what we want. Ukiambiwa uwekelee mtu makosa ya uongo, mashtaka ya uongo, unakataa. Because that is the way a police service should be run. So we want to tell our officers who are professional, you have our support and will protect you to do the right thing. Na sisi hakuna siku tutamwambia wekelea fulani makosa, shitaki fulani na maneno ya uongo. Serikali ya William Ruto inafuata sheria na inafuata katiba ya Kenya. And going forward, that is the way this country will be governed. Kwa hivyo mimi ningetaka ni.